Inawezekana unajiuliza swali kwamba nimempenda mtu, namhitaji kwenye mahusiano, au ni mwanamke au ni mwanaume, lakini kwa nini yuko slow sana, haonyeshi ile reaction ya mapenzi, yani hajai. Kwa nini? Inawezekana kimekuwa ni kitu ambacho kinakusumbua, kinakutesa, kinakuumiza, na unaona kama unapoteza kitu kile cha thamani, kinazidi kukuchelewesha, kinazidi kukusumbua. Sasa nataka nikwambie kwamba huenda kuna hivi vitu viwili vinaendelea ambavyo vinafanya yule anayekupenda, yani hayuko serious, anaenda taratibu, haharakishi mchakato na matunda ya yale mahusiano hauyaoni. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza, inawezekana umekuwa ni mtu ambaye you are too nice, umekuwa ni mwema kupitiliza, umekuwa ni mtu ambaye yuko humble kupitiliza, umekuwa ni mtu ambaye umependa kupitiliza, umekuwa ni mtu ambaye umejiachia, umejimwaga kwa huyo mtu kupitiliza. Ukiwa ni hivyo, ina maana yule mtu ataenda taratibu kwa sababu atakuwa amini amini. Ipo principle ambayo inasema hivi kwamba kitu chochote unachokiharakia chenyewe kitaweka uzio kwanza, kitakuja taratibu. Lakini kile kitu ambacho ukija taratibu chenyewe kitakuja kwa kasi. Kwa hiyo inawezekana ulijitoa sana. Au principle ya pili, au kitu cha pili ambacho kinasababisha hivyo, inawezekana umekuwa ni mtu ambaye hauvutii, hautengenezi mvuto. Nikiwa na maana gani? Kwamba ili kitu kivutike kije kwako, lazima kikute mazingira ya kwako ni mazuri, yanavutia. Watu wengi wanahisi kwamba ili upate kitu lazima ukifate, ukilazimishe, ukiendee, yani kwamba kwa pressure ili ukivute. Lakini nataka nikupe uhakika kwamba ili upate chochote unachokihitaji hapa duniani, sio kukitafuta, kukifata, kukiendea, bali ni kukivutia. Mvuto ndo tiketi namba moja ya kupata chochote unachokihitaji hapa duniani. Nikiwa na maana gani? Kwamba unahitaji mwanaume, unahitaji mwanamke aje kwako kwa speed, tengeneza mvuto wako. Na ili kutengeneze mvuto wako ni kuanza kurudi nyuma, kutokuwa na pressure na hicho kitu. Lakini pia ukitengeneza mazingira yako kuanzia appearance, mawazo, maneno, kauli na kila kitu kwenye maisha yako kiwe safi na kinavutia. Nataka nikwambie kwamba maisha yako hayahitaji kuandamana, kuhangaika, kusumbuka kwa ajili ya kukesha usiku na mchana kutafuta mpenzi, kutafuta mchumba. Siri pekee ni kujiweka vizuri, kujitengeneza, kujibrand, kujiweka kraski, ili kila atakaye kuona, atakaye kutizama aseme mimi hapa siwezi nikachomoka. Huyu hapa ndo anafaa kwa ndoa, huyu hapa ndo anafaa kuwa mume wangu, huyu hapa ndo anafaa kuwa mke wangu. Hii system pekee. Alafu sasa ukishatengeneza huo mvuto, alafu akija usionyeshe ile hali fulani ya kushoboka, kuumia, kuhangaika. Kitu usipokihangaikia chenyewe kitakuhangaikia, lakini kitu ukisumbuka nacho kitakukimbia na kitaweka mipaka, kwa sababu kinaona kama kinanyima uhuru. Maisha hapa duniani ndo yalivyo. Chochote unachokihangaikia hapa duniani kitaondoka, kitakimbia, kitaenda mbali. Lakini chochote kile ambacho hauna pressure nacho kitakuja kwa spidi, kwa sababu wewe unakuwa na mvuto. Lakini ukikiendea kitu kwa fujo, kwa spidi, wewe hauna mvuto, kile kitu ndo kina mvuto. Sasa hapa duniani, ili ufanikiwe kwa jambo lolote, tengeneza mfumo wa kuwa mtu mwenye mvuto. Yaani kutohangaikia kitu, ila kutengeneza mazingira kile kitu kianze kuhangaikia. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.